Sasa tuanze kuongea machache machache, kila mtu anavyoiona siku hii ya leo ambayo tumekutana leo.
79 nilikuwa Entebbe. Nilikuwa Entebbe baada ya kwamba tunakuja kupokelewa Kagera, wakasema watu warudi, kombania moja irudi nyuma kwa ajili ya kulinda mpaka hapo atakapokuja kuliviwa. Kwa hiyo tarehe kama ya leo naikumbuka, nilikuwa Entebbe, tumekaa kama kombania tunasikiliza mapokezi ya wanajeshi waliokuwa wametoka Uganda. Tumesikiliza mapokezi yote mpaka mwisho na wenzetu walipokelewa vizuri, nashukuru. Asante sana.
Siku kama ya leo, brigedi yetu ya 207 ambayo tulikuwa tunaongozwa na Brigadier General Warden ndo ilikuwa inahama kutoka Kampala kwenda mji wa Mbarara. Kwa hiyo wenzetu wengine walikuwa wameshaondoka wanarudi, sisi ndo tunaondoka tunaenda mji wa Mbarara, kuwa mji wa Mbarara umebaki wazi baada ya watu kurudi Tanzania, basi na sisi brigedi yetu tukahamia kule. Kwa hiyo tukaenda kukaa kwenye mji wa Mbarara, sehemu moja, kambi moja kubwa sana. Tumefika pale tumekaa. Awamu ya pili ya watu kurudi Tanzania, kombania yetu ya Support Koi tulibakishwa wote, tukaendelea kubaki Kampala mpaka.
Ya leo tarehe 25 nakumbuka ndipo Idi Amin alipoivamia Tanzania.
Endelea kugawa.
Baada ya kuivamia Tanzania,
Endelea kugawa.
mimi wakati huo nilikuwa Mwanza.
Usichelewe, endelea kugawa nenda.
Kikosi changu kilikuwa Mwanza, kikosi cha mizinga kuangusha ndege. Baada ya kuivamia Tanzania pale ikabidi CEO wetu au CEO wangu akatufahamisha pale kulinda nini ule mji wa Mwanza, kwa sababu pale kulikuwa na ndege za kivita na mizinga ya kuangusha ndege. Kwa hiyo.
Unakwenda Uganda ni kufanya kazi. Hiyo moja. Kwenda kule kuvuka Mtukula nikiwa na Pao Mabura, nikiwa nyuma ya kifaru chake. Nilipoingia na kuteka eneo lile nilifurahi sana. Lakini hatimaye niona ugumu kidogo kusogelea Kakuto. Lakini Atiku baada ya kumdondosha ndege lake kule juu kwa mzinga wangu, nishukuru sana kikosi changu. Nikasonga mbele nikamata Kalisozi, Kiotela. Sawa, nilifurahi sana. Kwa siku ya leo mimi ninakuja kwamba kama ningelikuwa haya, yani kama vile niko kwenye hatihati vile. Hata leo wangesema nenda tena kafanya kazi kama ile, na kwenda sina wasiwasi wote.
Wakati huo alikuwa anaitwa Meja Kibila, nadhani mnamfahamu Meja Kibila.
Sana.
Sasa wenzangu, wakati tunapata taarifa ya kwenda mbele, kulikuwa na mwenzangu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja, adjutant, akatangulia kwenda. Alipokwenda kule kukaa kidogo, imenuka kabisa huko, nikaambiwa na naitwa na Meja Kibila, anasema Lieutenant Baharia, sawa basi ujiandae na wewe kwenda mbele tu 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 tu. Basi tukaondoka. Tulipofika pale tunapokelewa na jamaa, wanaambia sasa mtatembelea bostani. Mimi bostani ilikuwa sijui maana yake, kumbe nilipokwenda tunakuta mwenzangu alikuwa anaitwa Lieutenant Kalula Kaburi hiyo Afande Ngimba, toka asubuhi mpaka saa 10 jioni, mpaka nikawa na kombania yangu.
Shujaa.
Haya magari nilikuwa naye kwenye
Onyesha huku,
Mwisho advanced conduct.
haya
Yes.
onyesha kwa huku ili ya.
Kwa achukue picha.
Yes.
unaona bwana,
Advanced conduct.
tumefika pale tumekaa,
Well,
nipo zile nati wanakuja sebo sebo, pole bwana, pole pole pole, watu afande njoo tu. Nikaona basi mimi nitakuja kwenye TV sigwaride wow. Na mzee anasema tuna nia.
Sasa sijui nikuelezee, nianze kukuelezea.
Kwa kifupi, kwa kifupi, yes.
Naanzia za huku za Afande Mlezi.
Sawa.
Hii hapa,
78 79.
hii ni shani ya vita, ina
Sawa sawa.
kumwaga damu.
silaha mbili zimekaa hivi. Hii alipewa askari daraja na kifaru, walipewa askari na maafisa Wote waliovuka daraja hii kwenda chini ya jeshi la wananchi
Miaka 1984.
mwaka 64, mwaka 1964 hadi 84 mrefu.
Sasa
Hii anapewa afisa ambaye amekaa na uafisa miaka 15 mfululizo. Hii hapa. Wamepewa maafisa na askari bakuli mwingira tugende mkafeti karunginyo kalino mziki kalikuwa nyonyonyo mwingira.
Nashukuru kwa siku ya leo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika salama katika eneo hili ambalo tulikuwa tumepangilia. Kwa kweli namtanguliza kwanza Mungu kwanza. Ikimpendeza Mungu tungekuwa na wenzetu, lakini wametangulia mbele zetu. Hii ni mipango ya Mungu. Yaani nasema Masaka angekuwa pale, nani angekuwa pale. Hizi sare ambazo tumejipangilia kwamba tuwe hivi, na niliahidi kwa kinywa changu hiki kwamba tukishakuwa tumekamilika wote tumevaa vilivyo, basi tukutane na hata sherehe hiyo, na sasa imetimia. Vinywaji wengine wamesema mengi mengi, inapendeza.
Sana.
Naona hata kurudia siwezi nikarudia sana, lakini tu niseme kwamba tarehe 25 kama hii ya mwezi wa 7 mwaka 1978 79, nakumbuka siku hiyo nilikuwa sehemu moja inaitwa Lukaya, na mimi nilikuwa upande wa vifaru na upande wa APC,
Naifahamu. Kisago kile. That's all.
na wakati huo nilikuwa na cheo cha nyota 2 lieutenant.
Amerika.
Nikaambiwa, Ngimba Galasa, utuletee